Njoo mama, samahani. Kwa hiki chakula umeniandaliaje hivi? Mbona naona huku ni nani? Batata, utamaduni na fungu la nyanya.
Eh, hilo ni fungu la nyanya.
Mke wangu. Sasa unanipakulia mimi fungu la nyanya kweli?
Sasa mme wangu, ulivyonunua hizo nyanya 30,000 ulikuwa unategemea zitaishaje huko ndani jamani?
Sasa ndio ziishe mke wangu, nyanya ziishe kweli uanze kunipikia mimi, unipage utamaduni, fungu la nyanya, nani humu tumboni kuna kikaangio flampeni kwamba naenda kuunga vitu humu.
Ulivyoniambia kwenye hii ndoa nitaona mengi, ulitegemea nini? Hayo ndo mengi sasa yenyewe. Kwa hiyo mimi nikikuonesha hayo mengi, wewe unakasirika. Kwa nini?
Huyu mwanamke jamani.
Hayo ndo mengi yenyewe mme wangu.
Ina maana wewe Luka ilivyokuwa inazungumza kwa habari ya kwamba hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Ina maana wewe moyo uliweka kwenye nyanya wife. Ulikuwa unanunua nyanya nyingi za nini?
Sasa mme wangu, si ndio umenunua 30,000 nzima? Wewe ulikuwa unategemea nini? Ndio maana sasa hivi kuanzia leo mme wangu, kila msosi na fungu ya nyanya na utamaduni. Kila msosi fungu ya nyanya utamaduni. Kwani tutupe?
Hadi chai.
Yaani hadi chai fungu ya nyanya.
Hicho umebadilika sana.
Unataka tutupe chakula?
Umenibadilikia vipi? Haya mambo hatukuongea haya kipindi tunakutana ukusema hivi kama utatubadilishia sheria.
Hapana. Hapana, wewe mwenyewe uliniambia hii ndoa nitaona mengi. Mimi nikikuonyesha mengi unakasirika. Ndio hiyo sasa.
Basi na wewe jipimie na fungu la nyanya tuyamalize wote. Tulikuwa tunanunua nyanya za 30,000 zote.
Chapa fungu la nyanya hilo mume wangu.
Machapa.